Ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu wa DRC kwa zua hisia tofauti miongoni mwa wananchi na wanasiasa. Uamuzi wa Rais Donald Trump kuondoa wanajeshi Syria wazusha mshangao ndani na nje ya nchi. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha tena katika Duniani Leo kukuarifu habari zinazojitokeza ulimwenguni. Naam, na tukiwa tunaangalia kuhusu mchakato wa kisiasa huko DRC, uchaguzi umeahirishwa, lakini fununu zilianza kujitokeza wiki iliyopita kwamba uchaguzi huu unaweza kuahirishwa kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuto kukamilika kwa matayarisho. Tukio kubwa lililotia wasiwasi ilikuwa ni kuungua kwa ghala mjini Kinshasa, ambapo vifaa vya kupigia kura pamoja na kompyuta 7,000 viliteketea. Tume ya uchaguzi hata hivyo ilisema vifaa vingine vinapatikana kutoka maeneo mengine ya nchi ili uchaguzi uendelee. Mashariki mwa Kongo, katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa maafisa wa serikali na wananchi kwamba vifaa vya kupigia kura havijafika maeneo mengi ya majimbo hayo. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Austere Malivika alisafiri kwa gari hadi maeneo ya ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini na kugundua matayarisho hafifu sana ya upigaji kura katika maeneo hayo. Katika mji wa Tshikapa, jimbo la Kasai, mtu mmoja aliuawa na wengine 80 kujeruhiwa Jumatatu baada ya wafuasi wa Felix Tshisekedi na waziri wa zamani wa elimu Maka Mwangu kupambana. Ndege za wagombea hao zilipowasili katika uwanja wa ndege kwa wakati mmoja Jumatano, gavana wa Kivu wa Kinshasa alitangaza kusitisha kampeni za wagombea wakuu wa urais katika mji huo kwa kile alichosema ni sababu za kiusalama. Naam, na katika taarifa nyingine, wabunge wa Marekani wameshangazwa na kukasirishwa na uamuzi wa Rais Donald Trump kutangaza kwamba wapiganaji wa Kiislamu wenye itikadi kali wa Islamic State wameshindwa na hivyo kubadili sera za Marekani kuelekea Syria. Jana asubuhi, Rais Trump alitoa habari hizo kwa kuandika kwenye ujumbe wa Twitter kwamba tumewashinda ISIS nchini Syria, sababu pekee tuliyokuwa nayo kuwepo huko. Ujumbe huo mara moja ukazusha majibu ya hasira kutoka kwa wabunge, na makamu rais Mike Pence alipotembelea Pentagon alitaka kusema chochote. Ni baadaye mchana ndipo maafisa wa Pentagon wakathibitisha kwamba wanajeshi wa Marekani wameanza kufunga virago na wanaondoka. Ili kuweza kupata habari zaidi juu ya matukio hayo, niko na mwenzangu Abdushakur Aboud katika chumba chetu cha habari kutuarifu zaidi. Abdushakur, sasa huko bungeni ni nani waliokasirishwa na tangazo hilo la Trump?
Asante Mary. Walokasirishwa ni wanachama wa vyama vyote viwili, Republican pamoja na Democrats. Wote wamesema hawaelewi nini kimechotokea. Hata wale wafuasi wa karibu wa Trump kama Lindsey Graham alisema kitu cha kwanza atakachokufanya ni kufanya uchunguzi kujua uamuzi huo ulichukuliwa vipi. Naye Marco Rubio amesema yeye hafahamu nini kilichopelekea kuchukuliwa uamuzi huo.
I don't know who advised that.
Sijui nani aliyetoa ushauri wa uamuzi huo kuchukuliwa, lakini ni makosa makubwa, na kwa bahati mbaya ninadhani tutapatwa na hasara kubwa ikiwa uamuzi huo hautabadilishwa.
Hakuna habari zilizotolewa kwamba wanajeshi wataondoka lini. Kuna wanajeshi karibu 30,000 wa Marekani huko Syria ambao walipelekwa na Trump kupambana na kundi la ISIS kama ulivyosema hapo awali. Lakini maafisa wa Pentagon jana jioni wakathibitisha kwamba tayari kuna wanajeshi 2,000 ambao tayari wameondoka, wako njiani wanaondoka. Kwa hivyo kwa hivi sasa hakuna habari zaidi ikiwa wataondoka lini.
Abdushakur, je, Syria wanasema nini kuhusiana na uamuzi huu wa Trump?
Kwa hakika Syria serikali haijatoa taarifa yoyote, lakini wale wapiganaji ambao wanaungwa mkono na Marekani, walikuwa wakisaidiwa na Marekani, wameeleza wasiwasi wao. Hata hivyo, rais wa Russia Vladimir Putin ameeleza kwamba ni jambo zuri kwa Marekani kuweza kuondoka huko kwa sababu anahisi walikuwa huko kinyume cha sheria.
Серьезные удары по ИГИЛ в Сирии.
Sifahamu hiyo imetokana na nini. Marekani imekuwa Afghanistan kwa karibu miaka 17.
Na kila mwaka wanasema wataondoa wanajeshi wake kutoka huko, na hadi sasa hawajaondoka. Kuwepo kwao Syria, hata hivyo, hakuidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hivyo wakiamua kuondoka, hiyo ni sawa.
Na zaidi ya hapo, mbali na Vladimir Putin kusema kwamba ni haki Marekani kuondoka, Ufaransa vile vile imejibu ikisema kwamba ISIS haijashindwa, na China vile vile imejibu ikisema kwamba kwa hakika swala la Syria linabidi litanzuliwe na Wasiria wenyewe. Kwa hivyo kwa ujumla jumuiya ya kimataifa imepigwa na mshangao vile vile, pamoja na wachambuzi wa mambo hawaelewi uamuzi huu wa Trump umechukuliwa kwa sababu gani na kwa nini imechukuliwa hivi sasa, kwa sababu itakumbuka kwamba wanajeshi wa Marekani walikuwa huko wakipigana na ISIS, lakini vile vile walikuwa wakijaribu kuzuia wanajeshi wa Russia na Iran kupanuka na kuchukua nafasi kubwa, na hasa Syria, Rais Assad asiwe anafanya mambo namna alivyokuwa anataka katika ile hali ya kupeleka silaha hadi Lebanon kupitia Syria.
Shukran sana basi Abdu Shakur, utaendelea kufuatilia taarifa hiyo na tutaendelea kuwajuza watazamaji wetu.
Rais wa Russia Vladimir Putin amesema kwamba uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini Japan unatatiza utekelezaji wa mkataba wa amani kati ya Moscow na Tokyo. Russia na Japan zimekuwa katika mgogoro wa miongo 7 kuhusu umiliki wa visiwa vilivyotekwa na wanajeshi wa Kisovieti mwishoni mwa vita vya pili vya dunia. Tangu wakati huo, nchi hizo mbili hazijatatua uhasama wao. Putin ameambia waandishi wa habari katika mkutano wake wa kila mwaka na waandishi kwamba Moscow inafuatilia sana hatua ya Marekani kutuma kikosi chake cha wanajeshi wa anga nchini Japan. Wakati huo huo, Vladimir Putin amesema kwamba anaunga mkono hatua ya Donald Trump ya kuondoa wanajeshi wake Syria baada ya kutangaza ushindi dhidi ya wapiganaji wa Islamic State. Putin amesema anakubaliana na Marekani kwamba wameshinda vita dhidi ya Islamic State, lakini akaeleza kutokuwa na imani na Marekani kuondoa wanajeshi wake Syria, akisema hakuna ishara yoyote ya kufanya hivyo kwa sasa. Hali ya dharura imetangazwa katika mji wa Atbara nchini Sudan baada ya mamia ya watu kuandamana wakipinga ongezeko la bei ya bidhaa. Waandamanaji wamechoma moto makao makuu ya chama kinachotawala mjini Atbara, magari yaliyokuwa nje ya jengo nayo yakiteketezwa kwa moto. Marufuku ya kutotoka nje kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi imetolewa katika mji huo wenye shughuli nyingi za usafiri wa reli na wafanyakazi wengi wa kufanikisha safari hizo. Maafisa wa usalama wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Milipuko kadhaa imetokea katika mji wa Hodeida nchini Yemen kwa siku ya pili mfululizo licha ya kuwepo makubaliano ya kusitisha vita yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa yenye lengo la kufungua njia ya majadiliano yenye lengo la kumaliza vita ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 4 sasa. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran pamoja na serikali ya Yemen inayoungwa mkono na muungano wa majeshi ya Saudi Arabia wanalaumiana kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha vita. Makubaliano ya kusitisha vita katika mji wa bandari wa Hodeida yalilenga kuruhusu msaada muhimu wa kibinadamu na chakula kuingia nchini na kuwafikia mamilioni ya watu wanaoteseka kutokana na vita hivyo. Maelfu ya wahudumu wa magari ya teksi nchini Korea Kusini wamesusia kazi kote nchini na walio mjini Seoul kufanya maandamano wakipinga mpango wa kubeba wasafiri zaidi ya mmoja kwa gari moja, wakisema itawaharibia kazi. Maandamano yamefanyika siku chache baada ya kifo cha dereva wa teksi aliyejichoma moto akipinga mpango wa kuanzisha huduma ya wateja zaidi ya mmoja kwenye gari moja kwa jina Kakao inayosimamiwa na kampuni ya Kakao. Kampuni ya usafiri ya Kakao imeahirisha uzinduzi wa wavuti wake kufuatia kifo cha dereva huyo. Na safari katika uwanja wa ndege wa pili kwa ukubwa wa Gatwick mjini London nchini Uingereza zimesitishwa baada ya ndege zisizokuwa na rubani kuonekana karibu na uwanja huo. Zaidi ya wasafiri 20,000 wametatizika baada ya safari zao kucheleweshwa. Baadhi ya safari za ndege zilisitishwa huku zile zilizokuwa zimepangiwa kutua zikielekezwa katika viwanja vingine.
Naam, tunaelekea katika taarifa nyingine huko nchini Zimbabwe ambapo chama kikuu cha upinzani MDC kinapongeza kutangazwa kwa ripoti ya tume maalumu iliyochunguza ghasia zilizotokea baada ya uchaguzi wa rais mwezi Agosti mwaka huu. Makamu wa rais wa chama cha MDC Welshman Ncube ameiambia Sauti ya Amerika kwamba cha muhimu hivi sasa ni kuona ni hatua gani zinachukuliwa ili kuhakikisha jambo hilo halitendeki tena. Sunday Shomari anatuarifu zaidi juu ya ripoti hiyo.
Akitangaza matokeo ya tume aliyounda kuchunguza ghasia baada ya uchaguzi wa mwaka huu, Rais Emmerson Mnangagwa alisema imefutilia mbali lawama yote dhidi ya serikali kwa kutumia jeshi kukabiliana na ghasia hizo na kusababisha vifo vya watu 6. Hata hivyo, ripoti inaeleza kwamba jeshi linawajibika kwa kutumia nguvu kupindukia. Mnangagwa hata hivyo anasema kuwapeleka wanajeshi kwenye njia za Harare ilikuwa ni jambo lisiloweza kuepushwa, lakini ilifuata sheria kwa vile maisha na mali za watu zilikuwa hatarini. Akiongeza kusema kwamba wanajeshi haijawabidi kutumia risasi za moto dhidi ya watu waliokuwa wakilalamika dhidi ya matokeo kuchelewa kutangazwa.
It is imperative for the police urgently to complete.
Ni lazima kwa polisi kukamilisha kwa haraka kabisa uchunguzi wao ili kuwezesha kufunguliwa mashtaka watu wote waliowajibika kutenda uhalifu huo wa Agosti mosi 2018. Wale watumishi wa jeshi na polisi watakaopatikana na hatia ya kukiuka majukumu yao ya kazi na maadili wakati wa Agosti mosi 2018 ni lazima watafutwe kwa haraka iwezekanavyo kwa ajili ya uchunguzi wa ndani na hatua zinazostahiki zinabidi kuchukuliwa.
Tume iliyoongozwa na kaimu rais wa zamani wa Afrika Kusini Kgalema Motlanthe imependekeza kwamba familia ya waathiriwa waliofariki walipwe fidia, huku waliojeruhiwa lazima walipwe gharama walizopata ili kutibiwa. Adrian Monjere aliyevunjika mkono kutokana na risasi ambayo ilikuwa haikuwa imemlenga wakati wa ghasia ameiambia Sauti ya Amerika kwamba yungali na maumivu na uchungu, lakini amekaribisha ripoti ya tume kwamba lazima walipwe.
I think justice has been done. They said compensating us.
Ninadhani haki itatendeka tukilipwa fidia. Hichi ndicho kitu tulichokuwa tunataka, kwa sababu tulikuwa tunataabika kulipa bili zetu.
That's all we ever needed, because we were struggling with the bills.
Hivi sasa hata siwezi kwenda kupata matibabu zaidi.
Monjere mwenye umri wa miaka 31 anasema amepoteza takriban mapato yake yote tangu kujeruhiwa na anataabika kusimamia familia yake, ingawa anasema kurudishiwa gharama za matibabu pekee haitatosha.
I would prefer a life compensation. If I could get something like 100 or 200,000 US dollars.
Ningelipendelea nilipwe fidia ya kitu kama dola 100,000 au 200,000. Kwa kiwango hicho nitaweza kumudu maisha yangu vizuri, kwa sababu nimeambiwa na madaktari kwamba hivi sasa siwezi kutumia mkono wangu kwa kazi ngumu.
I think with that figure I'll be able to cope up, because I was told by medical experts that I can't even do hard or manual labor with this hand anymore.
Kwa hiyo itabidi nifanye kazi ambazo sintatumia nguvu. Kiasi hicho cha fedha nadhani itaniwezesha kufidia hasara nilizopata.
So I have to do.
Rais Mnangagwa hakusema ikiwa serikali yake itakubali mapendekezo ya tume, ikiwa ni pamoja na kuwalipa fidia waliojeruhiwa.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo kutoka Zimbabwe. Na taasisi ya Chatham House yenye makao yake nchini London imeanzisha juhudi mpya za kusaidia wakimbizi na watu waliokoseshwa makazi kwa kuajiri kutengeneza nishati safi na kuwafanya wawe sehemu ya soko la uchumi badala ya kutegemea misaada pekee. Juhudi hizo zinajulikana kwa jina la Moving Energy Initiative zitawasaidia wakazi katika makambi ya wakimbizi kutengeneza nishati wanayohitaji. Katika mji huu wa Mei kuliko kambi ya Kakuma kaskazini magharibi mwa Kenya, wakazi wanajadili mahitaji ya nishati katika jumuiya. Kambi ya Kakuma imegawanyika katika jumuiya kadhaa ikiwemo Kalobeyei ambayo inawachanganya wakimbizi na jumuiya za ndani. Inahifadhi zaidi wakimbizi 185,000 waliosajiliwa pamoja na wale wanaotafuta hifadhi. Mashirika ya kutoa misaada hivi sasa yanasema hivi sasa yana upungufu wa fedha kwa ajili ya kuhudumia wakimbizi takriban bilioni 1 waliokoseshwa makazi kote duniani. Wakimbizi wanapoondoka katika makambi hayo wakitafuta vitu kama kuni, wanashindana na wakazi wa ndani kwa ajili ya rasilimali. Hali hiyo mara kadhaa inazua ghasia. Watafiti wa mambo wanasema wanaweza kunufaika kwa kuwezesha uchumi katika wakimbizi. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC.
Kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu wa DRC kwa zua hisia tofauti miongoni mwa wananchi na wanasiasa. Uamuzi wa Rais Donald Trump kuondoa wanajeshi Syria wazusha mshangao ndani na nje ya nchi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Basi kama tulivyokudokeza hapo awali ni kwamba mchakato wa kisiasa DRC umechukua sura mpya baada ya tume huru ya uchaguzi kuahirisha uchaguzi uliokuwa ufanyike Jumapili kwa kipindi cha wiki mbili. Tume imesema sababu za kiufundi zimepelekea kuchukuliwa hatua hiyo ili kuhakikisha kwamba Wakongo wanapata fursa ya kuchagua kiongozi kwa huru na haki. Wanaharakati, wanasiasa na wachambuzi wa mambo na wananchi kwa ujumla wamekuwa na maoni tofauti juu ya uamuzi huu wa CENI. Tunaungana na mwandishi wetu wa Kinshasa, Saleh Mwanamilongo, akituarifu kwa kina kuhusiana na swala hili. Saleh, uchaguzi umeahirishwa na kinachoelezwa hivi sasa ni nini?
Mary, tuko hapa kwenye tume huru ya uchaguzi makao makuu yake, ambako muda mfupi ujao mwenyekiti wa tume hiyo atakuja kutoa taarifa rasmi kuhusu kuahirishwa kwa uchaguzi huo, lakini tayari alikuwa na mkutano muda uliopita na kuambia wagombea kwenye kiti cha urais kwamba tume huru ya uchaguzi inahitaji siku 7 ama siku 14 kwa ajili ya kuandaa uchaguzi kutokana na matatizo ya kiufundi ambayo ilikumbana nayo.
Amefafanua ni matatizo gani ya kiufundi
Ametaja miongoni mwake ni pamoja na kuungua kwa ghala yake ya vifaa hapa mjini Kinshasa, ambako vifaa vya kwa ajili ya uchaguzi wa jiji nzima la Kinshasa viliweza kuungua moto, na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, na vifaa vingine vimetakiwa kuondolewa kwenye majimbo na kama vile mashine ya vote ama voting machines na kurejeshwa hapa Kinshasa. Na pili ni kwamba fomu hizo za kuandika matokeo ya uchaguzi pia zilichelewa kutoka huko Afrika ya Kusini, na pia ugonjwa wa Ebola na machafuko yaliyotokea hapo juzi kwenye eneo la Yumbi ni kwenye jimbo la Inongo Mai-Ndombe hapa kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
na wagombea wenyewe wanasema nini? Hii inamaanisha nini kwao?
Mmojawapo wa wagombea ni Noel Tshiani ambaye nimetoka kuzungumza naye muda mfupi uliopita, ambaye alihudhuria mkutano huo. Amesema kwamba wamesikitishwa kuona kwamba tume huru ya uchaguzi ilikuwa ikiwaambia kwamba wako tayari kila siku kwa ajili ya kuandaa uchaguzi, lakini imesalia siku 3 wametoa taarifa kama hii. Kwa hiyo wamesema ni lazima, ikiwa ni kwa maslahi ya kuweko na uchaguzi utakaokuwa tulivu na bora, basi wataweza kukubali kwa hilo, na ikiwa watakubali hilo, hakuwezi kuweko tena na kuahirishwa kwa uchaguzi kwa aina yoyote ile.
Saleh, mara baada ya ghala lile la kuhifadhia vifaa vya uchaguzi lilipochoma moto, hisia tofauti zilizuka na watu pengine wakahisi pengine uchaguzi unaweza kuahirisha. Tume ya uchaguzi ilisema hapana. Leo ni moja ya sababu ambazo zinapelekea kuahirisha uchaguzi. Wanafafanua nini kuhusu hilo?
Kwa kweli ndio swala ambalo wamesema kutokuweko na imani na tume huru ya uchaguzi kumechangia kwa aina moja ama nyingine kuwapa hasira tuseme wagombea hao, kwa sababu tume huru ilikuwa tayari imewahakikishia, lakini imeshindwa kutekeleza hilo. Kwa hiyo wameona kwamba tume huru ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa Saleh, ni kushukuru sana kutoka hapo Kinshasa, na uendelee kufuatilia kwa karibu masuala haya ya DRC. Tutakuwa tunawasiliana na wewe wakati mwingine. Na kampuni ya usafirishaji wa majini inayomilikiwa kwa ubia na nchi za Tanzania na China huenda ikapata sura mpya baada ya hii leo serikali nchini humo kutangaza nia yake ya kuboresha kampuni hiyo, ikiwemo kuanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Hata hivyo, Sauti ya Amerika imebaini kuwa kwa sasa shughuli za kampuni hiyo ni ya ubia ya Sinotasip zinazofanywa na kampuni ya COSCO kutoka China. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Ni kampuni iliyoanza mwaka 1967 kwa ubia kati ya nchi hizi mbili. Hata hivyo, kampuni hiyo inaelezwa kuwa bado haijaleta tija. Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Isaac Kamwelwe Ameeleza kuwa takriban meli 10 za kampuni hiyo inayojulikana kama Sinotaship zilishauzwa na kununuliwa meli moja ambayo hata hivyo haijawahi kufika Tanzania.
Tulikuwa na ushirikiano na zikanunuliwa meli 12 ambazo zinaongozwa na kampuni ya Sinotaship. Haijafa hadi leo ipo. Niseme tu kwamba mpaka sasa nimefikia kubaini kwamba meli zote 10 ziliuzwa, lakini wamenunua meli moja kubwa ambayo wanasema kwamba haiwezi kuja bandari ya Dar es Salaam kwa sababu maji yake yana kina kidogo.
Kwa sasa kazi za kampuni hiyo zinasimamiwa na kampuni nyingine ya China inayojulikana kama COSCO ambayo meli zake huja hapa Tanzania. Azma ya serikali sasa ni kuona meli ya Sinotaship nayo inakuja katika bandari ya Dar es Salaam ambayo kwa sasa inaelezwa kuwa kina cha maji katika bandari hiyo ndio kikwazo.
Tunaendelea kuzungumza ile meli ile sasa. Kama hata crew ya Watanzania iko ndani ya ile meli, basi lete mizigo huku, tutaongeza uchumi.
Nimezungumza na Julius Nguhula ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usafirishaji wa majini. Anasema nia hii njema ya serikali itakuwa na tija zaidi endapo nchi hizi mbili zitafanya maboresho katika uwekezaji ndani ya kampuni ya Sinotaship, ikiwemo ununuzi wa meli mpya ambazo zitaongeza ufanisi hasa katika uendeshaji.
Niseme tu kwamba COSCO ni meli ambazo zimeingia kwa nani? Kwa Sinotaship. Kwa hiyo Sinotaship wamekuwa kama ni wakala wa meli za nini? Za COSCO ambazo ni za China. Sasa ile ni kwamba zinahudumia upande mmoja. Kwa hiyo freight zote zinakwenda wapi? China. Pamoja na kwamba wao wanakuwa wanapata agency fee. Sasa agency fee ni sehemu ya kwanza, na mavuno yanayotokana na freight kwa wamiliki wenye meli ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa kutumia zile meli za kwetu ambazo zilikuwa mwanzoni, ina maana zingeingia ndani kuleta faida katika institutions za Tanzania. Institutions za Tanzania, kwa mfano benki ni Tanzania. Mtu akiagiza mzigo kwa njia ya FOB, benki za Tanzania zitapata pesa, lakini pia na insurance company Tanzania.
Wakati huu Tanzania ikitazama upya vyanzo vya kodi na maboresho katika vile vilivyopo, wataalam katika biashara ya usafirishaji majini wanaeleza kuwa ni eneo nyeti na endapo uwekezaji wa kina utafanyika utakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, mtazamaji, basi na hivi sasa umefika wakati wa kuangalia ule mfululizo wetu wa makala ya Sisi ni wa Kongo, ambapo leo tunamtizama Kastaki Mwenge, fundi wa nguo katika mji wa Kinshasa. Anaeleza kuhusu shughuli zake na matarajio katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika nchini humo.
Bon, c'est une fierté pour moi d'être congolaise, puisque notre cher pays est un pays très riche. Très riche vraiment. S'il n'y avait pas l'insécurité, on pourrait trouver n'importe quoi. La vie est très riche, la vie est très facile au Congo, dans notre pays. Moi, en tant que Congolais, nous avons beaucoup de problèmes. Par exemple, pour le moment, nos enfants ne sont pas scolarisés, voire la population de Beni. Il n'y a pas longtemps que j'étais à Beni. J'ai fait là 2 mois et demi. Vraiment, les gens souffrent, les gens souffrent. Chaque soir, les gens portent des bagages pour aller se réfugier ailleurs, dans leur propre pays. On est réfugié dans son propre pays. La pauvreté, on est très, très, très pauvre à cause de l'insécurité, à cause de la guerre. On fait l'exode rural, l'exode rural. Vous êtes dans la brousse et vous êtes en train de vous réfugier dans la même brousse. On ne sait pas comment. Hein? Vraiment, il y a trop de difficultés. Ce que je déteste dans ce pays, on nous dit quelquefois de choisir nos autorités. Et nos autorités là que nous choisissons, ils nous promettent de réaliser quelque chose, de faire quelque chose pour moi, pour nous, pour la population. Mais par après, on voit le contraire, on ne réalise rien. Par exemple, on nous a parlé de 5 chantiers. Mais on continue toujours à souffrir, à souffrir. Il n'y a rien qui est réalisé. Nous choisissons bien, nous votons de nos députés, n'importe quelle personnalité qui soit à la hauteur de nous venir en aide.
Naam, na leo kwenye burudani tunaungana naye Kamau Harrison. Kwanza kabisa tueleze Afrika ya Kusini mambo yakoje wiki hii? Kulikuwa na sherehe maarufu huko za kitamaduni.
Asante sana Maria kunikaribisha. Ni kwamba wiki moja, takriban wiki moja ambayo imepita, sherehe zimefanyika kule mjini Durban, Afrika Kusini, na sherehe zenyewe zinajulikana kama za Indoni. Indoni ikiwa na maana kwamba ni kundi lililoundwa la kulinda na kujaribu kutunza tamaduni za Afrika Kusini.
Sherehe hizi zinahusu nini Kamau?
Sherehe zenyewe zinahusu mashindano ya urembo, lakini vilevile yanahusisha kuleta pamoja vijana ambao wamevaa nguo za kitamaduni na pia kwenda barabarani na kuhamasisha watu umuhimu wa kudumisha utamaduni wao.
Sasa nini kingine kilichotia fora Kamau katika sherehe hizi?
Kitu kingine ambacho kabisa kilitia fora zaidi ni kwamba kulikuwa na mshindi wa urembo ambaye anasemekana ni Miss Indoni, ikitanishwa na jina ambalo nimesema ni kundi lililoundwa la kuhamasisha. Na kama ambavyo umetazama picha ni kwamba ni sherehe zenye umaridadi mwingi sana wa kitamaduni na ambao unaendelea kudumishwa huko Afrika Kusini.
Kulikuwa na taarifa nyingine ya mambo ya michoro Kamau kule ni nchi gani hii inaitwa South Korea? Hebu tuambie kidogo kuhusu hiyo.
Ni kweli kabisa huko Korea Kusini nao mambo yametokea. Nazungumzia rekodi ambayo imevunjwa ya Guinness ya ulimwengu na imevunjwa na wachora picha ambao ni wabunifu zaidi huko Korea Kusini, ambao wamechukua makala ya zamani ya kuhifadhia nafaka karibu na bahari, na sasa pale bandarini wamechora picha ambazo zinavutia sana mtu akiwa mbali kwenye meli au hata angani. Na Guinness World Record wakasema kwamba mchoro huu umevunja rekodi kupita ule wa Colorado ambao ndio ulikuwa unaongoza ulimwenguni.
Haya basi mtazamaji, shukran sana kwa nasi na burudani ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Angalia mtandao wetu wa VOA Swahili kujua mengi zaidi yanayojitokeza kule. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.